Sisi ni mayatima, hatuna mbunge, hatuna MCA wowote Embakasi East. Tunaomba rais, sasa ile wana defect, kumbuka Embakasi East. Next year as the MP Embakasi East, sitachukua mshahara. Instead that money is my salary. I will do alone with that salary maximum. Najua lazima third ibaki kwa sababu ya serikali. Hiyo third itakuwa inanunulia watoto uniform, inanunulia watoto viatu wakienda shule, vitabu wa Embakasi East. Hiyo ingine we will partner with you guys. Tutakuja na proposal, tuwapitie, tukopeshane pesa, tuwekelee hiyo pesa ifanye nini? Uingie biashara. Mimi nitakuwa nalipwa mshahara na watu wa Embakasi East. Na naomba ikuwe ni nyinyi. Nikimnunulia matatu, hiyo matatu akipata 4,000 aniletee punch 500. Ndio watoto wangu pia wasifute makamasi, wafute makamasi na handkerchief, si ndio? Nisichekelewe. So you are the ones who will pay me my salary. Ni sawa sawa hivyo. Tutatenga pesa ingine, watu wengine waende ng'ambo. But ukienda kwa ng'ambo mwane, 5 months rudisha hiyo pesa ndio huyo aende. It will be rotational out of my salary. Hizo zingine tutaongea na senator, governor, women rep, president, tuone atatuongezea nini kwa hiyo kiti, tuone itafika pesa ngapi, tusaidiane watu wa Kang. Sio sawa? My names are Amutavi Benson, Chairman Embakasi East, UDA, the ruling party of Kenya. Tutaongea kwa Kiswahili leo. Tumekuwa na mkutano wetu wa constituency, wa delegates wa wards zote tano Embakasi, hapa Savannah, Lower Savannah, Mihango na Utawala. Kwa tumekutana kujua tutaendelea vipi kama chama cha UDA kwa juhudi ya two term. Sisi ni two term. Sisi tuko nyuma ya President William Samoei Ruto, tunaunga mkono akuwe rais wetu kwa muhula wa pili 2027, na tumesikizana kwa kauli moja. Wale viongozi walikuwa wameondoka kidogo kwa sababu ya mambo moja mbili tatu, tumewakaribisha leo, tumewaambia turudi tutembee kwa kauli moja, kwa barabara moja. Tunaelewa hawakuenda kwa sababu ya madharau, but walienda kwa sababu subira yao ilikuwa chini. Lakini tumewaelezea sasa ndio tumefika muhula wa siasa, na kwa vile tumefika muhula wa siasa, waje tutembee pamoja, tuone lengo letu la kusaidia chama cha UDA ikiwa ndio kipaumbele mwaka huu, ndipo tuone kama tutapata ma MCA wa kutosha, wale watasupport our governors kutoka Nairobi, Sakaja, na kaunti zingine zile zenye tutakuwa na magavana waingie na magavana wa kutosha. Naye tuhakikishe pia William Samoei Ruto akiwa rais kwa term ya pili awe na wabunge wa kutosha. Tuko na candidates wa wabunge hapa, tuko na candidates wa MCAs. Mimi ni candidate wa ubunge Embakasi East constituency na chama cha UDA, na kuna wenzangu hapa, tutakuwa wapinzani mpaka kwa nominations. Baada ya nominations, ule atanyakua tikiti ndio tutasupport. Tumesikizana, tuna support yeye kwa kauli moja, na sisi, mtu asikudanganye, Embakasi East tunaogopa nominations. Tuko tayari. Kitu ambayo hatuko tayari ni kitu inaitwa zoning. Watu wakuje wapinzani wetu, kwa sababu unaweza pewa zoning, tukuje tutandikwe na ile chama ingine kwa sababu tumepatia mtu na ni mtu weak. Sisi tunajiamini, tunajitambua, tushakuwa viongozi kwa hii city na tunajua kushinda inamaanisha nini na kushindwa inamaanisha nini. Kwa hivyo tunaomba rais, tunaomba support yako Embakasi East. Hatuna mbunge, hatuna ma MCA kwa chama tawala. Unapopanga mikakati yako, tujulishe sisi viongozi, tujue, tukuelezee shida zetu ni gani, tunaumia wapi, tunafinywa na kiatu pande gani, ndio rais utusaidie. Tunajua wewe ni rais mwenye roho ya huruma. Tuko na wengi wetu hapa hawana kazi, hawana vibarua, hawana biashara, na tunaona unafanya empowerment. Tumeona ukifanya Nyota Kisii juzi, tumeona ukifanya Nairobi ile wakati ingine tulikuwa State House, mambo yetu ya empowerment, na watu walishukuru sana rais kwa zile Pikipiki ulipeana, kwa zile mahema ulipeana, mashine za kukoroga simiti, mashine za vinyozi na saloon, ukatupatia mpaka viti, na tumefuatilia hata zile za car wash, tumefuatilia, vijana wameanza kufanya nazo kazi, na wanaomba kitu moja: unapoendelea kupeana empowerment, tusaidie, tuongezee empowerment Embakasi East. Na sisi tunashukuru na tutazidi kuombea rais, tutakuombea na tutakupigania, na sisi tumedeclare sisi tutakuwa campaign team yako.
Amen.
Sisi tutatembea kwa kimoja, tutalock Embakasi East, tutashikana na wale utatuletea kwa coalition yako, tutafanya kazi nao bila madharau, kwa sababu wengi wao ni ndugu zetu, tumekuwa nao kwa ODM. Tunajuana, hatuchokozani, hatuoneani wivu, tutafanya kazi kwa kimoja na tuta make sure. Tunaomba His Excellency utuwekee mkutano, tukupatie information nini inaendelea kwa constituency zetu, ndio pia uwe na habari nini inaendelea, ndio ujue kuna watu wanaekelewa wameenda na hawakuenda, kuna watu wameenda na wanakudanganya. Tunataka ukae chonjo, nyoka isikuume mara mbili, rais. Once bitten twice shy. Tunajua nani wa kweli na nani wa rongo, na utatukubalia wale warongo tujaze, tukujazilie. Kuna wengine walibaki, waliamka siku hiyo na mguu mbaya, wakabaki kwa polling centers. Tutaomba rais tukubalie, tuwapatie mkono, tuwainue, tuwalete kwa chama, tufanye kazi nao ili chama izidi kuwa na nguvu. Kang! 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 Asante sana, Mungu awabariki delegates wa Embakasi East.
Haya, kwa majina ni Abdalla Karenjo. Mimi jambo la kwanza ni kumshukuru rais wetu kwa sababu ya yale mambo ambayo amefanya. Kitu cha kwanza tunashukuru president vile amefanya kwa sababu ya kutuletea kiongozi mmoja ambaye anaitwa Nixon Korir. Yeye ndiye anaunganisha watu wote wa chama cha UDA Nairobi, na jana tuliona matunda mazuri sana. Wakati jana tulikuwa pale kwa kanisa mahali ambapo panaitwa Gikomba, ma MCA wetu wa Nairobi wote wameamua
Two term.
Kushikilia rais wetu mkono, na wote, kila mtu alikuwa anasema ni two term, kwa sababu wale ambao walikuwa wanaenda walienda pande ile na wameona ya kwamba hakuna matunda, matunda iko pande ya serikali. Huwezi ukapiga serikali of the day na uexpect ya kwamba wananchi wako wa pale chini wanaweza wakafaidika. Sisi ile kitu ambayo tunasema, tunajua Nixon Korir amekuwa mbunge na pia ni PS wetu wa ardhi. Kwa hivyo ni mtu ambaye tunajua ni mtu yuko down to earth na ni mtu ambaye unaweza ukamuaccess anytime. Kwa hivyo rais, tunakurudishia kongole kwa kutuchukulia Nixon na kumweka katika siasa za Nairobi, na tunakuhakikishia kupitia kwa ofisi yake na ile capability ambayo ako nayo, wewe unaenda kurudi two term, na kura ya Nairobi tunaekelea yote milioni 2.5 kwa kikapu moja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante.
Oh, nani anaanza?
Ni mimi.
Okay.
Embakasi East UDA.
Kazi ni kazi.
Embakasi East UDA.
Kazi ni kazi.
Embakasi East UDA.
Kazi ni kazi.
Basi mimi ni Lango, mimi ni UDA manager Nairobi County. Ile ombi langu niko naye, nimekuja Embakasi East, nimepata kama wanachama wetu, delegates wetu wameungana pamoja kuanzia polling center mpaka sub county level. Kwa hivyo nimeona ile msimamo ile ambayo iko nayo wanafanyia chama kazi. Ombi langu kuu kwa chama chetu cha UDA na pamoja na Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto, uchaguzi Embakasi East tafadhali tusirudie, kwa sababu watu wetu wameungana pamoja. Tena kunasemekana ya kwamba tukirudia uchaguzi kuna wale ambao wanapanga kuweka watu wao ndani ile waende waharibu chama hapo mbele. Kwa hivyo tunaomba kwa kauli moja, tusirudie uchaguzi Nairobi, Embakasi East tusirudie uchaguzi Nairobi. Mahali tutakuwa na mwanya ndio tutaweka wale wengine, wale ambao hawajapatikana. Asanteni sana chama kusimama na sisi, na tutashikilia Embakasi East kuanzia chairman wao mpaka chini kwa polling center. Thank you very much, and we are hoping that after aspirant meeting at State House, all delegates also will assemble at State House. May God bless you so much.
Amen. Kang Kang. Kang Kang. Embakasi East UDA.
Kazi ni kazi.
UDA.
Kazi ni kazi.
Tunashukuru President wetu William Samoei Ruto kwa kutuleta pamoja kama delegates wa UDA Embakasi East. Thank you for your support.
What you are doing na chenye unaendelea kufanya kuhusu delegates, tunakushukuru. Tuko patient sana and we are waiting for you ndio utupange. Second thing, tuna appreciate our chairman, Embakasi East chairman, our leader Benson Amutavi kwa kutuunganisha kama delegates. Unity yake tunaipenda kwa sababu habagui, ako na roho safi. Na President William Ruto, anything for Embakasi East UDA, consult Benson Amutavi. Yeye anatupanga. We trust him with his executive that we are going far through your leadership. Thank you so much.
UDA.
Kazi ni kazi.
UDA.
Kazi ni kazi.
Embakasi East Kang.
Kang.
President William Ruto Kang.
Kang.
Chairman Kang.
Kang.
Delegates Kang.
Kang.
Mimi kwa jina naitwa Muhanji Humphrey. Mimi ndio katibu mkuu wa chama tawala, chama cha UDA hapa Embakasi East. Leo hii tumekusanyika hapa kama delegates ili kuweza kuonyesha Nairobi mzima na Kenya yetu mzima ya kwamba chama cha UDA tumejipanga hapa Embakasi East, na lengo letu tunataka kusema ya kwamba Embakasi East, kwa sababu sisi tumekuwa yatima kwa muda mrefu kutoka kwa hii mipangilio ambayo tunaweka, tutahakikisha ya kwamba viti kutoka MCA kwenda MP kwenda senator kwenda governor zote zitakuwa Nairobi, itakuwa UDA. Sawa sawa.
Yes.
So tunataka kuambia rais asibabaike, sisi tuko imara kama wanachama wa UDA. Wale wanampigia kelele wajue sisi tutamalizana na wao at grassroots level.
Level.
Asanteni.
UDA.
Kazi.
UDA.
Kazi ni kazi.
Kang.
Kang.
Kang Kang.
Kang.
Mi naitwa Peter Njeru, Ward Chairman Utawala. Tuko hapa kama viongozi wote wa ward accompanied by delegates wote wa Embakasi East Constituency, na lengo letu siku ya leo imekuwa ni kutoa sauti moja na kauli moja na kusema kwamba kama viongozi wa grassroots tutashikana, na tumetoa hiyo kauli ili kuweza kujenga chama yetu tawala ya UDA, ili Embakasi East yote ikuwe painted yellow, ikuwe ni UDA zone. UDA! Tumetoa kauli kwamba tunataka all the 5 MCAs wa Embakasi East watatoka kutoka kwa chama chetu cha UDA. MP 2027 tunachagua mmoja wetu kutoka chama cha UDA, na katika mkutano huu kuna viongozi wawili wametangaza kauli yao, na wote tunawatambua, tunawa encourage waendelee. Tukifika pale mwisho pamoja na voters wote tutachagua the best of them kwa nomination, na tutaweza ku rally behind kwa yule ambaye atakuwa amechaguliwa kiongozi na tumpeleke mpaka kwa Ndepe 2027 ili chama yetu iweze kuchukua all the 5 wards in Embakasi East na the constituency ya Embakasi East. Ndugu yangu amesema tumekuwa mayatima, na hii ni narrative ambao tunataka kureverse under the leadership ya William Samoei Ruto. Wakati huu tunaenda kumpea term zake mbili, na hii Embakasi East tunaenda kuchukua viti zote katika umbrella ya chama ya UDA, na tutaachieve hii njia ni rahisi sana. We have agreed kwamba all of us are going to put our personal interest behind na tuweke party interest kwanza ili tu popularize the party. Tukiangalia kwa party register tunakuta Embakasi East ndio iko na the largest number of registered members. Tukienda mbele ili tukifika huko April 2027 tukifanya nomination, we'll be riding on a formidable force, formidable movement. UDA.
Asante.
UDA.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Ngoja.
Asanteni sana.
UDA, UDA, Fire ni fire.
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Fire.
Noma si noma.
Noma.
Yes. Rais, damu yako ni mbili. Governor, damu yake ni mbili. Hakuna mambo mengine. So sisi tumeungana hapa na tumekuja kama wana UDA Embakasi East. Rais, hapa hatutataka zoning ama ile ya kwamba ODM wanaingia alafu tutupilie mbali. Sisi ndio waanzilishi wa UDA na tumeteseka na UDA, hakuna zoning.
Tutaenda wote, ule atachaguliwa ndio huyo, na tutaunga chama cha UDA from now henceforth, na hakuna mtu mwingine. Wewe ndio rais na governor Sakaja.
Asante.
Kang!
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 Asante.
UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. Fire si fire! Fire! Fire si fire! Fire! Kwa majina naitwa Captain 001, Embakasi East Constituency, Youth Leader. UDA! UDA!
Kazi ni kazi.
Fire si fire!
Fire.
Kwa majina naitwa Captain 001, Embakasi East Youth Leader. Mimi ile kitu namuomba manager wetu wa Nairobi, Bwana Rango, tunaomba sana chama ya UDA ituletee election ya constituency, nini, ya county level, watupatie chairman na viongozi wale wa county, sisi tuwachague kama leaders wetu, watushughulikie sisi hapa chini. Hiyo ndio kitu ya kwanza kabisa chama inafaa kufanya, kwa sababu tuko dormant, hatufanyi anything hapa chini kama sio machairman wetu wa constituency level wanaingia kwa mifuko yao, wanatuita kwa mikahawa kama hii, tunafanya 1 2 3, tungekuwa tuko dormant. So tunaomba bwana chairman, organize wa county, make sure chama imetuletea chairman wetu wa county, tukae tukijua chairman wetu wa county ndio huyu na viongozi wetu wa county ndio hawa. Nikimalizia Embakasi East, hapa tuko na mambo ya ile chama ingine sisi hatujui. Sisi tunajua mambo ya UDA Embakasi East. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie tuko rada na tunawaambia ni fire si fire. Ni fire si fire. Kwa hivyo Mheshimiwa Mutavi usiogope, tuko rada na tuko ngangari kabisa. Kuna watu wanatafuta pesa wakati wanasimama viti. Hao watu wanatafuta pesa wakati wanasimama viti, sisi tuko na wao na tunawaona, tuko macho. Sisi kama vijana wa Embakasi East, sisi hatuogopi na hatutishwi. UDA ndio chama yetu kutoka zamani mpaka mwisho. Team KAN! KAN Embakasi East, KAN! Team KAN! Mimi nataka niwahakikishie kama youth leader wa Embakasi East, tuko rada na tuko macho. Mheshimiwa Mutavi, tuko na wewe mpaka mwisho na tutarudi nyuma sisi kama viongozi wa vijana Embakasi.